Vikoba, mkitaka mwalimu mimi nitawaletea. Hapo vipi? Nitamleta mwalimu, mfundishwe vikoba, mfundishwe ujasiriamali, mfundishwe kuwekana vizuri ili tuweze kutafuta uchumi kwa pamoja. Kidole kimoja kinavunja chawa. Mama kazi zake ni kubwa sana. Mama unalea wewe, mama kila kitu wewe, baba kijana atakutafuta wewe. Nani kama mama? Akizunguka zunguka baba huyu anamtafuta nani? Baba huyu akitafuta tafuta anamtafuta nani? Wakina mama oye! Baba Njaiki. Ninaomba sana wazazi wangu, tunajua tuna mahitaji mengi, lakini tuendelee kuwasikiliza wenye viti wetu wa vijiji wakija maeneo yenu kwa ajili ya michango mbalimbali ya zahanati. Ninajua tuna malengo makubwa ya kujenga kituo cha afya ndani ya kata yetu hii ya Itenka. Na mimi kama mbunge wenu nimeendelea kusimamia kuhakikisha kituo cha afya kinajengwa Itenka. Ninajua wakina mama wengi mnapata shida, lakini tuvumilie, ninafuatilia. Na nilipokuwa kwenye kikao cha ODC nikapiga simu TAMISEMI, wakasema mama subiri, tutawaleteni pesa muendelee kujenga kituo chenu cha Itenka. Hapo vipi? Na mimi nikasema kwa ajili nyinyi wananchi wangu mmechangia, na mimi mbunge wenu nitatoa mifuko 100 ya simenti kuunga jitihada zenu na kuendelea kuchangia. Sio sitaacha hapo, nitaendelea kuchangia kuhakikisha tunajenga kituo cha afya ndani ya kata yetu ya Itenka, tupunguze vifo vya kina mama wajawazito.